Kaushibe.
Eh.
Kaushibe.
Haya, kulikoni?
Kaushibe. Haya, mwenye hela yake huyu hapa nimekuja naye, anaitaka hela yake.
Bado sijapata.
Kaushibe, wakati unakuja kunikopa ulisemaje? Na nilikuuliza kabisa, Kaushibe unanikopa 100,000, una biashara? Ha!
Wewe unataka maneno, unataka hela?
Hebu sikiliza bwana. Shem. Mimi nimefuata hela.
Koma wewe, hujanikopesha wewe. Naongea na mfuga mbwa, siongei na mbwa.
Mimi sio mabele, mimi nitakuzibua makofi ujue. Wewe unakopa hela nyingi alafu biashara kufanya huna, utakuwa unategemea nini? Unachukua hela yote hiyo alafu kazi yenyewe huna, biashara huna, utegemea utarudishaje? Hebu rudisha hela hiyo bwana. Usete mambo yako kijinga jinga bwana.
Yaani tena unapomjua huyu atakuwa ameshazilia chipsi zote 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 zote.
Sasa mimi ndio namwambia Banjiti hiyo hela anayo.
Ndio sina sasa, nataka nikaibe au?
So kaibe unamsumbua tu rafiki yetu bwana wewe. Mimi namwambia Banjiti kama hiyo hela unayo wewe.
Sila. Sila, sikiliza nikwambie ndugu yangu. Kama pesa yangu anayo huyo mwanamke, tambua kabisa kama hatuwezi kuipata. Dada, samahani sana. Siku nyingine usije ukasubutu kumpa tu pesa mtu yoyote yule. Jitahidi sana kumwangalia huyu anafaa kukopeshwa na hafai kukopeshwa.
Yaani nimekoma, nimekoma, nimekoma.
Mimi siko hapa kwa sababu yako wewe. Niko hapa kwa sababu ya mwanangu tu.
Kwa hiyo ndo kaamua kwenda kutembea na Zuu, si ndio?
Hakuna yoyote yule wa kunizuia mimi. Na usije ukasubutu hata siku moja. Hauna thamani na hufai. Hauwezi kuwa hata mwanamke wa mwanaume yoyote kwa sasa.
Ila kweli babangu, ni bora umchukue mwanao umlee mwenyewe. Maanake anakaa na mtoto anapomfanya, yaani utasema kama hajamzaa yeye. Penye ukweli kusema. Ukweli kusema.
Mpenzi wangu, ile hela yako ulioniomba nilikuwa nakutania tu. Nimechukua hela mchezo jana, hata kuitumia sijatumia. Na nakupa kwa roho moja, wala sikukopeshi.
Asante sana.
Na huyu ndo mwanamke wa kuoa.
Kabisa. Shoga.
Mwanamke wa kuoa huyu bwana. Shemeji.
Kitumbua cha mchanga mwenyewe.
Bwana, nataka maji kidogo kunywa hata maji. Shemeji. Tangulia. Sina hela sio kama jamani.
Si rahisi kusema yalo moyoni, niseme na nani? Sababu ni mimi, minahisi sababu ni
Wewe, mbona ule hayo mayai?
Sitaki mayai au chips. Nataka ugali tu.
Huyo babako mwenyewe hajaleta hata chochote.
Unga ule pale.
Alafu wewe, iko kilimilimi chako. Ipo siku nitakinyonga iko kiulimi.
Kwa nini umenizaa kunipeleka kituo cha watoto yatima?
Ila kweli babangu, ni bora umchukue mwanao umlee mwenyewe. Maana anapomfanya mtoto kama hajamzaa yeye. Penye ukweli kusema. Ukweli kusema.
Mwajei. Mwajei. Wewe njiti wewe.
Karibu.
Eh? Yaani mimi nakutafuta kote kumbe uko hapa.
Sasa na wewe ulikuwa unataka wewe wapi?
Yaani wewe mtoto, mbona unanitia aibu hivyo jamani?
Mwanao kasema amechoka kula chipsi, anamu ya ubwabwa na ugali. Ndio nimemtilia hapo ubwabwa na kula zake hata ana shida. Kula mwanangu.
Sasa kama mimi sina hela nifanyeje?
Kaushibe. Hebu zambi zingine zikuepuke kwanza. Kaka watu wanapojitahidi hivyo kumlea mwanae kweli? Ha, we kiboko.
Haya shoga yangu, hebu tuachane na hayo kwanza. Eti ndo kaenda kunishtaki kwa mjumbe kuhusu huyu mtoto. Wakati najifungua huyo mjumbe alikuwepo.
Yaani serikali inawatafuta wajinga kama nyie ili muwe mfano. Sasa jichetue, jichanganye uone kama hutofungwa.
Sasa mimi nafungwaje wakati mtoto ni wa kwangu?
Sheria inasema kwamba mzazi anayemkataza mwanae kwenda shule anahukumiwa. Sasa jifanye maisha yamekuchanganya. Hey. Tutakuletea mikate kule.
Kwa hiyo Baba Njiti anataka mimi nifungwe, si ndio?
Yaani sio baba njiti tu Kaushibe. Hata mimi mwenyewe nataka uadhibiwe kitakatifu ili mtoto aishi katika mazingira yanayostahili. Yaani unavyomfanyia sio kabisa.
Sasa nisikilize nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho huyu mtoto kukanyaga hapa. Na akimaliza kula ngola zake nyumbani. Wewe nyumbani.
Hawa. Nakwambiaje atakuja kwangu atakula anachokitaka.
Na nilishasema.
Wewe kwa hiyo kama wewe unashindwa kumlea mtoto yani huyu naye kula mwachana na mama yako.
Kaushibe, mumeo amekuja hapa anasema ana mashtaka.
Samani mjumbe, si mume wake. Ni baba mtoto wake tu. Huyu ni mume wangu mimi.